Kuna tabia ambazo mimi zinanishinda kabisa kabisa kabisa. Mwanamke uliokuwepo kwenye ndoa, mwanamke mwenzangu, umekaa na mume wako vizuri kwenye ndoa, yani mpaka miaka zaidi ya miaka 20 tuseme, upo naye vizuri tu kwenye ndoa, matatizo yote, changamoto zote, uko na mmeo, mmeshazaa na watoto zaidi ya 3 hadi 4. Lakini sasa cha ajabu, umepita pita barabarani huko, umekutana na mtu mwanaume, nasemea, umemuona tu kachomekea vizuri, kavaa suti sijui nini, simu tatu tatu na nini na nini, anaanza unajua nakupenda, sijui ujue we mzuri, sijui nini. Mwanamke mwenzangu unajisahau kabisa, unaanza na wewe kuingia laini, mnaanza mahusiano mahusiano mahusiano, mpaka unakubali mwanaume akurubuni, akwambie oh, ondoka huko uje kwangu. Utaanza visa sasa nyumbani, tayari umeshaambiwa na kujengea nyumba, nitakununulia gari, una shida gani? Visenti senti vile unavyopewa vile. Unaanza kufanya vituko kwa mmeo bila kujali kwamba una watoto na mme wako mmetoka mbali. Vituko vinaanza ndani ya nyumba, hakuliki hakulaliki. Unalala mwanamke mpaka nje siku 3 siku 4, unamwacha mmeo. Unaanza kudai talaka, mmeo hataki kukupa talaka, anakubembeleza, anakupa mahaba yote, lakini wala yani usikii, ujali. Utadai talaka, utafanya visa mpaka utapewa talaka. Unapoenda sasa huko, haukuti kibanda wala ukuti gari, baskeli yenyewe uikuti. Vituko utakavyovikuta huko, yakishakufika hapa sasa, unaanza kurudi huku tayari sasa umeshajua, kumbe nilikuwa kivulini. Umechomwa na jua kidogo, unakumbuka kivuli ulichokiacha na kukifanyia visa. Unaanza nisamee, tumetoka mbali, ujue wewe ni mzazi mwenzangu. Wakati unaomba talaka ulikuwa hujui kama umezaa naye? Wakati unaomba talaka ulikuwa hujui kama umetoka naye mbali? Shida na raha zote mlizozipata ulikuwa hujui? Wanawake tubadilike, tusipende tamaa. Tamaa, tamaa hizi zinatufikisha sehemu ambazo sio mzuri. Tunakuja kufanyiwa vitu vya ajabu kwa ajili ya tamaa zetu. Muheshimu mtu aliyekuoa akakuweka ndani ukazaa naye na watoto. Tujirekebishe, hizi tabia sio nzuri.